Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey, na leo tunaletea staili nzuri kabisa. Hii staili ni ya nywele za kawaida tu, lakini ni nzuri sana. Unaanza nywele zako kwa kukata mstari mmoja mkubwa, lakini uwe zigizaga. Alafu ukishakata mstari mkubwa, unakata tena kadogo kwenye ile ile mstari mkubwa uliokata. Yaani ni kama manywele matano tu, lakini yana ndogo na kubwa. Kwa hiyo unakata mstari mkubwa kama unavyoona hapa, tunamkata mrembo wetu vizuri, namkata afu namkata na aka kamstari kadogo. Aka kamstari kadogo nako kakata, nitakuonyesha kazi yake baadaye. Na kakata alafu nakaacha pembeni. Kwenye ile kubwa iliyobaki naikata vinywele vidogo vidogo ndani yake. Nakata vinywele vidogo vidogo alafu naanza kuvisuka. Nitavisuka mbenjuo. Nitavisuka mbenjuo kwa kushuka chini kama unavyoniona hapa ninavyomsuka mrembo wangu. Namsuka mbenjuo kwa kushuka chini, kufatisha kwenye kale kanywele ambako nimekaacha kadogo kale niko kakata. Nakuwa nafatisha kwenye kale kanywele kadogo niko kaacha kale. Nakuwa nasuka zote kwa kushuka chini. Haijalishi ni ngapi, utasuka tu mibenjuo midogo midogo, hata kama ni nywele 7, 5. Lakini katika ukataji wako ulivyokuwa unakata, hiyo nywele ilitakiwa iwe kwa kupinda pinda, yani mbeleni utakata kwa kuinyoosha kidogo upate mbele paliponyooka, alafu huku kwa nyuma utakuwa unaenda kama unaipunguza. Na hii namna unavyoenda kama unaipunguza ndivyo itakavyokufanya usuke. Yaani kwenye kusuka kwako utu tumibenjuo tudogo tudogo ndio itakuwa unasuka kwa kufatisha hivyo. Yaani utakuwa unasuka kama hivyo unavyoona. Yaani unasuka kwa kufatisha njia uliyoikata. Njia haitakuwa ya kunyoka, kwa hiyo itakuwa kama hivyo. Unaona hiyo njia haikunyoka moja kwa moja, ilikuwa kama kazigizaga. Alafu hizi nilizozibakiza hizi kale kanjia niko kuambia nakata kanywele kadogo, hizi ndio nakuja kuziingizia rasta. Na hii mikia yako unaweza ukawa unaisuka hadi mwisho au usisuke hadi mwisho, manake itakuja kuingiziwa na rasta. Sasa nikishachukua rasta yangu hapo, wakati wa kuingiza rasta hakikisha unasuka kama unasuka yebo yebo. Nadhani wengi mnajua jinsi ya kusuka yebo yebo, na kama mjui jinsi ya kusuka yebo yebo tutaelekezana kwenye kipindi kitakachokuja, vipindi vya mbeleni. Usisahau kuendelea kunifuatilia, na ili unifuatilie zaidi unatakiwa usubscribe, yani ubonyeze hicho kialama hapo chini kilichoandikwa subscribe, alafu ubonyeze pia alama ya kengele ili uwe unanifuatilia kila kipindi ninachotoa. Alafu sasa hapa tunavyoendelea kusuka tunakuwa tunasuka yebo yebo. Yebo yebo inasukwa kwa kuongezwa rasta. Na kwa ajili gani tunasuka kwa kuongeza rasta? Ili mbeleni iwe imetoka kama imechongoka, halafu huku nyuma inaenda inaongezeka ongezeka kidogo, yani inatuna. Sasa hapa ninavyosuka kama unavyoniona, nakuwa naunganisha na ile mikia niliyokuwa naiacha ile. Halafu hii niliyoikata nywele kipindi nakata haka kadogo niko kaacha, ndo kananisaidia yebo yangu kuwa inakaa vizuri kabisa. Unaona hapo nimemsuka mrembo wangu. Utasuka design kama hiyo kwa nywele zote, yani unakata zigizaga nywele yako kwa kuipindisha pindisha, alafu ukishaipindisha unakuwa unasuka vinywele vya mbenjuo vidogo vidogo kwa kushuka chini. Lakini kumbuka hapo umekata kanywele kadogo kama hapo unavyoniona. Narudia kwa mara nyingine kwa wale ambao hamjaelewa. Nakata nywele kadogo, alafu nikishakata kadogo na kaacha, nakuja nakata vidogo vidogo vya mbenjuo vya kushuka kwenye ile nywele niliyoiacha. Yani nakuwa nasuka kama hapo unavyoniona kabisa, nasuka kwa kushuka chini kufatisha. Lakini ukisuka hata kile cha kwanza kabisa, kimbenjuo cha kwanza, usisuke kwa kukifanya yani mwanzoni kabisa, yani ukishushe chini ili yani ushushe chini sana, isiwe mwanzoni, yani usikatie kwa kuja hapa mwanzoni kabisa, yani usuke kwa kwenda chini kama hapo unavyoniona nilikuwa nasuka Huku naipeleka chini, yani nasuka huku naipeleka chini. Hii itanisaidia baadaye nikija kuunganishia yeboyebo yangu isije ikaanzia kutuna kuanzia juu mwanzo kabisa. Namsuka mrembo wangu pale vizuri kabisa. Unaona nilivyokata hivi kwa zigizaga fulani ndio inanisababisha nywele zake kupendeza na kuwa na mvuto mzuri. Namaliza naunganisha na rasta yangu pale mwenyewe. Mkia inategemea na wewe unataka mkia gani, kama mrefu au mfupi. Kwa hao wadada warembo tunawasukaga na mikia mirefu. Mtoto ameshamaliza pale, amependeza kabisa, nywele imekaa vizuri, yani ni nywele rahisi sana ambayo unatumia rasta moja tu, lakini nywele inapendeza kabisa. Ukasuka nywele kama hizi ukaenda nazo popote kabisa pale, nywele ni nzuri, nywele zinapendeza kabisa na ni rahisi pia kusuka, yani ni zigizaga ambayo imechanganyikana na rasta kidogo tu, bunda moja, lakini unapendeza kabisa. Mpendwa wangu, usisahau kusubscribe jamani. Ukisubscribe unanipa mimi nguvu na motisha ya kukuletea video nyingi na nyingi na nyingi zaidi.